Serenge Dazeni ya Advance TV.
Ya Wiza Mkuda, Advance TV, Serenge Dazeni. Oya, leo bado nipo katika vile vinjanja vyangu vile vya uswahilini vile au vipi? Nataka nipite kila skani la machizi boti niangalie Serenge Dazeni zao zinazidi kwenda vipi. Si unajua zile nimetoka kuwahoji watu wengi sana. Sasa leo nimeamua kupita hapa. Maana nakutana na mchumba mkali, inabidi tu nimhoji kabisa ili mradi kama safari ikianza basi mimi ndo naimaliza moja kwa moja, haina haja kusubiri vipi. Leo nimekutana na mchumba mwingine hapa katika hicho cholokali, kipindi najaribu kukaa na kuweka mipango yangu sawa. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Mzima wewe? Mrembo unaitwa nani?
Mzima. Mimi kwa jina naitwa Sonia.
Unajishughulisha na naona kama yani kama mama ntilie.
Ndiyo, najishughulisha na mama ntilie.
Wewe ni mama ntilie tuseme.
Ndiyo, mimi ni mama ntilie.
Kwa hiyo hata kama mimi labda nikitaka chakula sasa hivi unaweza ukanitilia.
Ndiyo, nakuletea.
Kuna changamoto zozote unazipitia kwenye biashara yako ya mama ntilie?
Changamoto ni muhimu unazozipitia, changamoto ni kubwa.
Kama ipi mojawapo ambayo unayoipitia hizo?
Changamoto mojawapo, unaweza ukampelekea mteja chakula, kuna muda huyo mteja akakimbia na hela yako. Changamoto nyingine, unaweza ukamfuata mteja unamuuliza unakula nini, anakuona kama malaya muda mwingine. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana.
Yeah. Unapitia changamoto nyingine zipi? Sababu nasikia kuna changamoto nyingine wake za watu sana wakiwa mama ntilie hujua na yeye sana. We vipi hiyo? Upate hiyo changamoto ya watu kuee? Yaani unakuta mwanaume umempelekea chakula leo anakuee.
Changamoto hizo zipo, ni wewe tu kujiheshimu kwako pale, kwa kuwa unajua uko kazini. Na ukishatumia njia hiyo, lazima siku nyingine mteja usimpate. Kwa hiyo mteja unabidi umzungushe. Ndio hivyo tunavyofanya.
Kwa hiyo unamzungusha mteja ili kesho aendelee kununua chakula.
Ndio.
Kwa hiyo nyie mna tamaa sana ya kutulagai sisi tununue chakula kwa wingi lakini msitupe.
Ndio, kwa sababu unakuta wanaume mmeumbiwa tamaa. Kwa hiyo leo niko mama ntilie mimi, mgeni labda, kesho atatokea mwingine hivyo hivyo. Tayari biashara inakuwa imeharibika.
Umtaa kwa jinsi ambavyo ulivyochafuka, kila nikiuangalia, kila nikisobona, yani nikisobona mfeto, yani naona kama umechafuka kwenye mazingira ya udizonga kwamba ile yani. Sasa wewe mazingira yako vipi? Kweli biashara inatoka fresh?
Ndiyo, biashara inatoka, Mungu anajalia inatoka, riziki inapata.
Kuna wale chuma ukuje wale, unawajua chuma ukuje? Vipi, ulishawahi kugumiana nao kwenye mazingira ya vichenjino?
Nawafahamu. Ndiyo, unakutana nao, kwa ndio maana nakwambia kwenye biashara kuna changamoto.
Ulishawahi kukutia hasara?
Hasara nishai kupata hasara hiyo, kwa hiyo unaweza kuona ni ndogo, ila nishai kupata hasara kama 17,000. Nimehudumia wateja afu sijui pesa imeelekea wapi. Na nimepeleka sahani afu sijui pesa, baadaye nakusanya pesa kwa wale watu na nimewaandika, inakuja kupelea sahani zilizoandikwa na bosi ni tofauti.
Bwana. Kwa hapo shote anakuwa anapata bosi au unaipata wewe?
Shoti napata mimi mwenyewe kwa sababu siwezi kumtia yeye hasara.
Bosi anakulipa shilingi ngapi?
Kwa siku nalipwa 5,000.
Ina maana ukilipwa 5,000 kwenye hiyo shilingi 17 tena hapo mzee mwenzangu, kwa shoti iliyoingia siku moja si cheche kagili, ina maana unaondoka nyumbani ukiwa papatulo.
Ndiyo, nishai kunikuta, nilikuwa lift na bodaboda wangu. Nilikuwa sina hiyo pesa, siku hiyo nikamwambia bosi wangu usinilipe, kisha utakumalizia hela nyingine. Kwa hiyo akanisamea hela. Sikuwa na usafiri maana napofanyia kazi ni mbali, maeneo ya kazini na nyumbani mbali. Kwa hiyo ndio hivyo, nikabidi nimpigie bodaboda wangu simu. Bahati nzuri na yeye alikuwa anatokea maeneo ya karibu na kazini. Kwa hiyo alipopita akanipa lift mpaka nyumbani. Changamoto ndio hizo.
Mama ntilie kweli sasa hivi wameendelea. Ina maana ndugu yangu kumbe una boda boda yako kabisa ambaye ndio ile. Kwa hiyo ukienda kazini anakupeleka yeye, ukirudi kazini anakupeleka wewe, si ndio?
Ndiyo, kutokana na maslahi unayoyapata, muda mwingine sio tunapata 5,000 tunaichezea. Tunajiwekeza pesa. Ili uweze kutumia pesa lazima ujiwekeze.
Kwa hiyo wewe unalipwa shilingi 5,000 kwa siku, si ndio? 5,000 hiyo hiyo ndio hiyo hiyo boda boda, 5,000 hiyo hiyo ndo kila kitu ama vipi?
Hapana, mteja ukimhudumia vizuri anaweza akakupatia keep change 2,000, 3,000, 4,000, muda mwingine 5,000 unabaki nayo.
Kwa hiyo ndo unakuwa unajiorganize hivyo. Hapo sasa nimeelewa. Nikategemea kwa labda kuna kitu kinaendelea maanake
Yeah.
kwa hiyo hiyo keep change hiyo sawa, ambao wanaukabidhi hao Tuseme ndo kama matajiri wenu, si ndio? Matajiri ambao wanawaweka mjini. Sasa kimfano wewe ndio ushakabidhiwa hiyo keep change shilingi 5,000. Unataka kuniambia hao wote ndio, yani kama wangapi wanaokupa keep change au wanahesabika labda mmoja au wawili?
Kiukweli mimi ni mwanamke na ni msichana. Ni wanaume wengi sana wanaopitiwa na mimi. Kwa hiyo pale wanaume wanapopitiwa na mimi, atatokea huyu atakupa 2,000, atatokea huyu atakupa 3,000. Ukishakusanya hela inatimia. Kwa sababu unaweza nikaingia kazini kwa siku, nikarudi nyumbani na 20,000.
Hiyo sio ya bosi hiyo.
Hiyo sio ya bosi.
Yaani hiyo special mimi na wewe.
Hiyo ni mimi. Ehe. Yote hiyo ni keep change.
Yaani kwamba hiyo baki nayo, baki nayo hiyo.
Hivyo. Anakwambia baki nayo baadaye tutaonana. Si unajua wanawake, mwanamke lazima ujiongeze. Maisha bila kujiongeza haya.
Kwa hiyo baadaye unaonana naye.
Hapana, nikionana naye nitaharibu kazi, kesho nitakosa ile hela.
Oya, mbona kama unanipanga ndombolo hivi eh?
Hapana, kwa sisi vijana, yani wewe hujawahi kudanganywa. Mwanamke umemtumia hela anakwambia ngoja baadaye tutaonana.
Na ndio jinsi ambavyo mnavyotuongopea sisi.
Ndiyo, maisha lazima iwe hivyo. Kwa sababu na nyinyi wanaume pia ni waongo. Kwa hiyo na sisi wanawake tunapitia hiyo njia ili kujipatia pesa.
Nimegundua nalipiza kisasi. Hiki ni kisasi cha jinai, kisasi ambacho hakipingwi. Kwa hiyo jinsi ambavyo sisi tunaacha keep change zetu, wao ndo wanasema baadaye tutaonana. Kwa hiyo umekuwa mchongo wa Dola Kabila ile. Nakuja. Ina maana kwamba ulishawahi kumwambiaga mtu unakuja alafu kwenda.
Nishai kutumiwa kabisa nauli, mtu ambaye simfahamu vizuri, kumbe alikuwa ni mteja wangu, nimemhudumia chakula. Kwa hiyo alinitumia, kwanza alinipigia simu. Vipi, nilikuwa off nyumbani. Vipi, poa. Nataka nikutumie pesa hapo. Kwa mimi kwa kweli siwezi kukataa hela, mchaga mimi.
Una tamaa.
Siwezi kukataa hela. Kwa hiyo ile hela akatuma, alivyotuma mimi nikaila. Baadaye ananiambia vipi unakuja? Mimi kavu. Niende nikafanyaje? Sijaenda, kwa hiyo pesa nikala.
Sawa. Kwa kuwa unaonesha jinsi gani ambavyo unavyoorganize na wateja wako vizuri mpaka wanakuachia keep change. Wewe inaonekana ni mfanyabiashara hodari, kwa wazungu wanakuambia super woman, super genius. Sina maneno mengi ya kusema bwana, nashukuru leo nimepata udambu udambu wa kila sehemu, kila nyanja. Nimeenjoy juu ya udambu udambu ambao nimeupata na nimeridhika nao kibaharia, kisela, yani kwamba ile haipingwi wala haikati kona, sababu mchiziboti niko naye hapa huyu Ngachu au vipi mama ntilie. Nakupa tano za nguvu hizi hapa mama ntilie, ishi nazo. Alafu wasangalai na wenzio waambie niko hapa. Alafu Wizo Mkuda, Advance TV Serenge Dazeni ndio inasangalai, niko na mimie hapa. Tunasangalai kibampani. Sema kibampani. Kuba babake. Uncle.
Serenge Dazeni ya Advance TV.